Naangalia taarifa ya mkuu wa mkoa juzi, sisi nadhani leo tulikuwa tunaongoza kwenye mapato kwa pasenti kwa mkoa mzima. Kwa hii robo tunaweza tulikuwa tumefikisha kama asilimia 24 nadhani, lakini wengine wenzetu wako chini chini kidogo, 26, 26, yeah, sisi ni 26, waliotufuata walikuwa 24. Kwa hiyo niwaombe tu ile mikakati yetu ya kuwabana watendaji kuendelea kukusanya mapato, basi waheshimiwa madiwani tuendelee kubanana nao ili tusiweze kurudi nyuma. Sasa hivi kama mnavyojua tuna 1.6 bilioni, sio ndogo, tukizembea hatutaifika. Kwa hiyo tukazaneni na tunaamini Mungu atatusaidia, basi tutafikia yale malengo ambayo tumejiwekea.
Kubwa aliloliongea Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya kwamba hebu sasa tujipange, kwa sababu sasa hivi kwa mapato ya ndani tumeshapewa na mkoa kwamba mnatakiwa halmashauri A muwe na asilimia kadhaa ya mapato ya ndani. Kwa hiyo tunaomba tufikie lengo ili kusudi tuweze kufika salama. Lakini kimkoa sasa hivi tunaonekana sisi ndio tumefanya vizuri kwa robo hii ya kwanza. Robo ya pili hapo sijajua kwamba tutakuwa namba ngapi. Hivyo ni vizuri sasa sisi waheshimiwa madiwani kwa kushirikiana na mkurugenzi na wataalamu, ile task force ya tuliyoiunda kwa ajili ya ukusanyaji wa mapato tuweze kuwapa ushirikiano. Robo hizi mbili, robo ya nne na robo ya kwanza hii, tumewapa ushirikiano wa kutosha. Kikubwa sisi waheshimiwa madiwani tukishaelewa tu somo, yani wala haina shida. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu waheshimiwa madiwani, wakati huo tunajipanga na mkurugenzi kwa ajili ya kuita vikao vya kamati kwa ajili ya kujadili taarifa ya robo ya kwanza. Basi hebu tuendeni sasa tukakaze buti ili kusudi mapato yetu yaweze kusoma kwa lengo la mkoa kwamba robo ya kwanza mnatakiwa mkusanye asilimia 30.